Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Ninanyenyekea Bwana kwa ajili ya madhabahu hii. Naamini kwamba Mungu utaenda kutuhudumia katika jina lako kwa namna ya ajabu sana. Na hata sasa tuko tayari kusikia kutoka kwako kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini, kila mwenye pumzi aseme amen. Msingi ni kitu gani? Msingi ni kitu kinachokaa chini kabla ya vitu vingine. Kwa hiyo kama msingi ukikosekana au msingi usipokuwa imara, manake jengo ambalo litakaa juu haliwezi kuwa imara. Kwa hiyo kama haliwezi kuwa imara, maana yake chini hakujawa na msingi mzuri. Kama chini kukiwa na msingi mzuri, manake jengo litakalojengwa juu ni jengo imara. Haitawezekana mtu akataka ajenge jengo imara ikiwa chini hajaweka msingi mzuri. Kwa hiyo msingi mzuri unaonyesha ni kitu gani ambacho kitakaa juu. Na sisi tunahitaji kuwa na msingi mzuri wa neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu neno la Mungu linatupatia chochote ambacho tunakihitaji. Mambo yote ambayo unayahitaji Mungu akusaidie yapo katika neno. Neno la Mungu lina kila kitu ambacho unakihitaji. Nimesema tunaanza kuangalia habari ya misingi ya neno au msingi wa neno. Na kitabu ambacho tunaanza kusimamia ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo unaona kwamba si kila amwitaye Baba Baba au asemaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni nini ambacho kinafanya uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni? Inategemeana na umewekewa msingi wa namna gani. Naomba uwepo wako na akili yako vizuri. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, litaweza kusababisha Mungu aweze kukuamini na kuweka kitu kikubwa ndani yako. Litaweza kufanya Mungu aweze kukutumia kwa namna ya kipekee katika maisha yako. Nisaidie tena kusema amina yenye nguvu. Haleluya. Tunaangalia kwa habari ya misingi ya neno, na habari ya misingi ya neno ni jambo muhimu sana, kwa sababu hatutaweza kumshinda shetani kama hatujawekewa msingi mzuri. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa, kwamba sisi katika Kristo ni mawe ambayo yako hai. Na kawaida kwenye msingi huwa yanawekwa mawe. Kwa kawaida mawe yakikaa kwenye msingi, ule msingi unakuwa ni imara sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe shina. Kwa hiyo shina ni kwamba tumejengwa tuwe msingi, tuwe mahali ambapo mizizi inakaa. Nisaidie kusema amina kama unanielewa.
Amen.
Mstari wa 5 huo mbele anasema mmejengwa muwe shina, muwe nyumba ya Roho, kuhani mtakatifu, toe dhabihu za Roho. Kwa hiyo kuna dhabihu za Roho ambazo natakiwa tuzitoe, na hizo dhabihu za Roho ili tuweze kuzitoa ni lazima ndani yetu kuwe kuna msingi imara. Nisaidie kusema amina tena yenye nguvu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa tunahitaji kuwa na msingi wenye nguvu. Tunahitaji kuwa na msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa ya maisha yetu. Neno la Mungu ndio linalotuongoza. Ukikosa neno maana yake huna taa. Sema amina. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Waebrania sura ya kwanza, akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa, amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Kwa hiyo kuna neno la Mungu ambalo limefichwa, na neno hili likifunuliwa kwetu tutaona Mungu anayotaka yatende katika maisha yetu. Neno la Mungu likifunuliwa kwetu utaona kile ambacho Mungu anataka atende katika maisha yako. Kwa hiyo tunahitaji kujua ya kwamba Mungu alianza kuwekeza neno toka zamani sana. Mungu alianza kuwekeza neno toka zamani sana, akalificha lile neno, akaanza kuandaa watu mbalimbali. Wacha nikwambie, Biblia hii ambayo tunaisoma ni neno la Mungu ambalo liliandikwa zamani sana, na liliandikwa na manabii wa Mungu, liliandikwa na mitume wa Mungu, liliandikwa na wachungaji wa Mungu, liliandikwa na watu wenye kalia tofauti tofauti ambao walikuwa na nafasi za kiutawala, ambao waliweza kuandika neno hili ili liweze kuwa taa katika maisha yetu. Sema amen tena kama unanielewa.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio taa ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu linaweza kutusaidia. Narudia tena jambo la msingi. Tunapoangalia Biblia, kwa wale ambao hatujawahi kuanza kuielewa vizuri Biblia, narudia tena, Biblia ina jumla vitabu 66. Biblia ina jumla vitabu 66. Vitabu 39 ni vya Agano la Kale. Vitabu 27 ni vya Agano Jipya. Lakini pia Biblia ina jumla ya sura 1186. 1186 sura moja moja, ziko jumla 1186. Na tuweze kuelewana vizuri tunapoanza kulichambua neno la Mungu Na kuweza kuelewa mambo ya Mungu ambayo ameyakusudia juu ya maisha yetu. Sema amina. Mungu alileta neno lake kwa njia tofauti tofauti. Mpaka unaiona Biblia iliweza kutufikia kwa njia tofauti tofauti. Na nitakutajia njia ambazo Mungu alizitumia ili kutuletea neno la Mungu. Njia ya kwanza ni njia ya sauti inayosikika. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 19. Lakini pia alituletea neno lake kwa njia ya manabii. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 21. Lakini pia alituletea neno hili kupitia Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini pia Mungu alituletea Biblia, alituletea neno lake kupitia mitume. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini pia Mungu alituletea neno kupitia maono. Lakini pia Mungu alituletea neno kupitia ndoto. Na Mungu alituletea neno kupitia ufunuo. Mungu alituletea neno tena kupitia uvuvio. Sasa kwa nini neno la Mungu liwe halali juu ya maisha yetu? Sababu ambazo zinafanya neno la Mungu liwe halali kwetu, sababu ya kwanza ni kwa sababu Yesu mwenyewe yupo nyuma ya neno. Yaani kila neno unalolisoma Bwana Yesu yuko nyuma yake. Amen.
Amen.
Sababu ya kwanza, Yesu yuko nyuma ya neno. Lakini pia hicho hicho kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 kinatuonyesha kwamba Yesu yuko nyuma ya neno. Bwana Yesu yuko nyuma ya neno. Yaani neno la Mungu tunalolisoma ni kwa nini liwe lina nguvu kwetu au liwe lina nafasi kubwa katika maisha yetu, au kwa nini liwe na mamlaka? Ni kwa sababu ya kwanza, Yesu Kristo yuko nyuma ya hiyo neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo kila tunapolisoma neno la Mungu, Mungu anamfunua mwana. Kwa tunamjua Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunamjua Mungu Baba kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sema amen. Kwa tunaona yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa ndani yetu ni kwamba kuna yale ambayo adui shetani alikuwa amepata uhalali kwa hayo, lakini tunapokaa katika neno, Mungu anatupa ufunuo, Mungu anatupa nguvu ya kuweza kumshinda yule adui shetani. Acha nikwambie mwanangu, adui shetani yupo kinyume na neno, yuko kinyume na baraka ambazo Mungu amekuahidia. Kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu alikuwa amekuahidi kama baraka, lakini shetani anakuja kuzuia kwa sababu yeye yuko kinyume na kusudi la Mungu. Yeye yuko kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo tunapojua neno la Mungu ni kwamba tunamjua shetani ya kwamba yeye ni muongo siku zote. Yeye anadanganya siku zote. Hata kama kuna mambo ambayo ilibidi ufanyikiwe, shetani anakupa hofu, anakupa woga, anakupa roho ya kukataliwa. Kila unalofanya unaona haliwezekani, unagusa hiki hakiwezekani, umekuwa ni mtu wa ndoto mbaya, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, umekuwa ni mtu wa aibu. Ni kwa sababu adui shetani ameficha ufahamu wako, usilijue neno, unaishi kama mtumwa ikiwa baba yako mbinguni anakuwazia mema. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ikiwa Yesu Kristo yupo hai na amelifunua neno lake, nasema hakuna yeyote yule atakayeteseka na maroho ya giza katika jina la Yesu. Sema amina. Neno la Mungu tukilijua litatupa ukweli na ukweli utatuweka huru. Kwa nini kinachofanya watu wakae gizani? Kwa sababu neno la Mungu halijafunuliwa kwao. Maandiko yanasema mtaijua kweli na kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Kwa kweli ya Kristo inatuweka huru, inatuonyesha, inatufungulia neno ya kwamba sisi sio watumwa. Acha nikwambie, kuna utofauti mkubwa kati ya mtoto anapokuja kukuomba na mtu. Yaani mtoto anapokuomba kwamba mama, ninaomba unipatie pesa ya kwenda kulipa ada, hata kama hujafanya ni wajibu wako kufanya kwa sababu ni mtoto wako. Lakini akija mtu akisema anaomba, hata usipofanya sio wajibu wako sawa sawa. Tofauti na mtoto ni kwamba mtoto wako ana nguvu, na maandiko yanapotuambia kwamba wote waliompokea Kristo walipewa nafasi ya kufanyika watoto wa Mungu, ni kwamba tunapokuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani, lolote tunalomwomba Baba wa mbinguni analitenda, kwa sababu ni wajibu wake kutusaidia na sisi tu watoto wake. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe nafasi ya kujua kweli, ile kweli kuweke huru. Usiombe mbele za Mungu kama mtu uliyekataliwa, omba mbele za Mungu kama mtu uliyekubaliwa, maana neno la Mungu limefunuliwa kwako. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe ufahamu wa kulijua neno lake na ujue haki zako za msingi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kama hujazijua haki zako utaishi kama mtumwa. Lakini ukijua haki zako ya kwamba mimi sio wa kukabwa, maana Yesu Kristo ameniokoa. Mimi sio kuishi maisha haya, maana Yesu Kristo ameniokoa. Mimi si kuishi kama mtu ambaye amekosa nafasi nzuri mbele za Mungu, kama Yesu Kristo ameniokoa. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Kristo sisi tumekwisha kupona.
Mm.
Yako mambo mengi ambayo wewe ulishafunguliwa hata kabla ya kupigana. Sema amina.
Amen.
Yaani hatupigane vita ili tushinde kwa sababu Kristo alishatushindia. Yaani Bwana Yesu tayari alishakufa pale msalabani. Kushinda ni haki yetu. Kushinda ni haki yetu. Kila vita tunayopitia, kushinda ni haki yetu. Haina maana kwamba hatutapigana vita, tutapigana, lakini nini? Ni kwamba tunaye Mungu anayetushindia na sisi tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Na nasema kwa jina la Yesu, kama unaamini ya kwamba Mungu anakutia nguvu, nasema usiogope mwanangu, jipe imani ya kwamba hata kama unapita katika bonde la mauti hautagharikishwa, maana Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni nini kinakufanya upungukiwe? Kwa sababu neno la Mungu hujalifahamu sawa sawa. Kama tunalijua neno, maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katikati ya malisho Bwana anafanya mambo makubwa. Sema amina. Sema amina tena.
Amen.
Fungua pamoja nami Zaburi sura ya 23. Maandiko yanasema hapo habari njema sana kuhusu maisha yetu. Nitakusomea katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa hiyo katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa maana hiyo kwamba katika malisho ni kwamba mahali penye kula chakula, unapokula chakula Bwana anakupumzisha. Ni kwamba kwa nini njaa iwe kwako? Ni kwa sababu bado hujatambua kwamba wewe ni sehemu ya mwana wa Mungu katika imani. Ukitambua wewe ni sehemu ya mwana wa Mungu katika imani, unaweza ukaona Mungu anatenda mambo makubwa katika maisha yako kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika malisho ya majani mabichi, sio majani makavu, sio mahali penye ukame, mahali ambapo pana majani mabichi, mahali ambapo utakula chakula kizuri, Bwana anasema anakulaza mahali hapo. Biblia inasema kwamba kando ya majani, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ni kwamba kuna maji ambayo yametibuliwa tibuliwa ambayo ni machafu, lakini anasema kwamba kando ya maji matulivu, maji yaliyotulia, Bwana anakulaza. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto mbaya za kuota vitu vya ajabu ajabu na vifuta katika jina la Yesu. Wacha Bwana akupe utulivu wa ndoto zako, wacha Bwana akupe utulivu wa usiku wako, maana maandiko yanasema Bwana anatulaza kando ya maji matulivu.
Amen.
Kwa nini vitu vinatibuka tibuka? Kwa nini unakabwa kabwa? Kwa nini unakuja kutesa watoto wako? Kwa nini unatesa mume wako? Wanatesa ndoa yako? Nasema kwa jina la Yesu, maandiko yanasema kando ya maji matulivu Bwana anatulaza. Bwana kulaze mahali pa utulivu.
Amen.
Bwana akupe utulivu wa kiroho na wa kimwili kwa jina la Yesu. Bwana akupe utulivu wa kiroho na wa kimwili katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye mstari ule, ukiendelea mstari wa pili, maandiko yanasema mstari wa tatu sasa, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa maana hiyo maandiko yanasema kwamba huniuisha nafsi yangu. Tafsiri ya kuuisha ni kurejesha. Tafsiri ya kuuisha ni kuupdate, ni kwamba ni kile kitu ambacho kilikuwa kimepitwa na wakati, Bwana anaweza akakiuisha kikaendana na wakati. My God, my power. Hata kama kuna watu wamesema kwamba wewe umepitwa na wakati, wewe huonekani sawasawa, wewe huna nguvu sawasawa, wewe hufai, wewe hupendezi, ulisomaga zamani, hauna maana. Maandiko yananiambia kwamba Bwana anaweza kutuuisha akatufanya tukawa na akili kama tai. My God, my power, akatufanya tukawa na uelewa mkubwa. Maandiko yananiambia kwamba hekima inayopatikana kwenye neno la Mungu ni kubwa kuliko ya mataifa, ni kubwa kuliko ya watu wa dunia. Na ndio maana hata kama mtu ana PhD ya mambo mengine, atakuja kanisani, atakaa na ataongozwa na PhD yake, atasikia neno na atafundishwa, maana neno la Mungu linatufunulia mambo makubwa na mambo ya ajabu sana. Sema amina kama unanielewa. Kando ya maji matulivu Bwana anatuhifadhi, lakini pia Bwana anauisha nafsi zetu.
Amen.
Nami nakuombea Bwana akuuishe kwa jina la Yesu. Bwana akuuishe ufahamu wako. Bwana akuuishe akili yako. Bwana akauishe ndoa yako. Bwana akauishe biashara yako. Hata kama watu wakasema kwamba biashara yako imekuwa haifai, Biashara yako imekuwa haitoki. Maandiko yanasema kwamba Bwana anaweza kuuisha. Wacha Bwana akaupdate akakuishe kwa upya, ukaendana na kasi ya wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amen. Biblia inaendelea kusema kwenye ule mstari wa 4, naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa maana hiyo, kuna wakati unaweza ukapitia changamoto, hata kama Bwana yuko pamoja na wewe, unaweza ukapitia changamoto. Lakini mtunga Zaburi Daudi anasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ni kwamba kuna wakati tunapita kwenye giza, kuna wakati tunapita kwenye changamoto, kuna wakati tunapita kwenye mapito, kuna wakati tunapita kwenye changamoto. Maandiko yanasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Sikia, Bwana akiwa pamoja na wewe hautaogopa, hata kama wakija wakasema nataka wakupoteze, wakisema nataka wakuharibie mambo yako, nasema Bwana akiwa pamoja na wewe, hata kama umeenda kwa mganga wa namna gani, usiogope mwanangu, maana Bwana aliye upande wetu ni mwenye nguvu kuliko wao. Sema amina.
Amen.
Watu wangejipanga wangesema tunaenda kumtafuta mganga wa waganga ili waweze kukutishia. Maandiko yanasema kama Bwana yuko pamoja na wewe usiogope. Kama Bwana yuko pamoja na wewe usiogope mwanangu. Hata kama unapita kwenye pito la namna gani, una maumivu ya namna gani, maandiko yanasema usiogope. Nikutie moyo, usiogope. Muamini Mungu. Amini kwamba Mungu ni mkuu sana. Amini kwamba Mungu ni mtenda miujiza mikubwa sana. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini mwishoni anasema maneno haya, anasema kwamba sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akufariji katikati ya mapito yako. Bwana akufariji katikati ya changamoto unayopitia. Bwana akupe faraja, hata usikate tamaa. Amini kwamba Bwana atakuvusha, Bwana atakutetea, Bwana atakuinua mwanangu. Hata kama umekosa pesa, umekosa jambo fulani, una kilio cha uchungu cha muda mrefu, nasema usiangalie hayo, angalia yale ambayo amekuandalia Bwana juu ya maisha yako. Angalia kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Hata kama umeibiwa, umenyang'anywa, umecheleweshwa, umedanganywa, mwamini Bwana nao nafasi nyingine. Amini Bwana anaweza kukutetea kwa namna ya ajabu sana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Glory. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamwamini Mungu, sema amen.
Amen.
Tunamwamini Bwana atendaye mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko akili zetu. Maandiko yanasema kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Sikia, tafsiri ya kupakwa mafuta, tafsiri ya kupakwa mafuta ni kupewa kibali, ni kuwekwa wakfu, ni kukubaliwa na Bwana. Na ninasema Bwana akupake mafuta kichwani pako katika jina la Yesu. Kila utakaolifanya likafanyikiwe. Yale yaliyokuwa magumu kwako yakawe mepesi. Mafuta yanalainisha, mafuta yanafanya mambo magumu yakawe mepesi. Bwana akupake mafuta kwa njia ya imani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen.
Hey.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana akupe kukaa nyumbani mwake. Bwana akupe kukaa nyumbani mwake. Bwana akupe utulivu wa kiroho. Bwana akupe utulivu wa kiroho. Nisaidie kusema amina. Kwa tulikuwa tunaangalia pia sababu ambayo inapelekea neno la Mungu likawa na nguvu juu ya maisha yetu. Mojawapo ni kwa sababu Yesu yuko nyuma ya neno. Yesu yuko nyuma ya Biblia. Yesu yuko nyuma ya neno la Mungu. Sema amina.
Amen.
Ule uhalali wa Yesu kuwepo ndio unaofanya tunaweza kuwa na mamlaka kubwa kupitia jina la Yesu. Lakini pia jambo lingine ni kutokana na mamlaka inayoisukuma neno au mamlaka yanayoisukuma neno. Kuna mamlaka ambayo yanasukuma neno. Yaani neno la Mungu liliandikwaga zamani. Nimekwambia kwamba liliandikwa zamani na mitume, liliandikwa na watu wa aina mbalimbali, manabii na watu wengine mbalimbali. Lakini kwa nini neno mpaka leo linaishi? Kwa nini neno mpaka leo linakuwa na nguvu juu ya maisha yetu? Ni kwa sababu Yesu Kristo yuko nyuma ya neno hilo, lakini pia ni kwa sababu ya nguvu inayolisukuma neno. Kwa kuna nguvu ambayo iko ndani ya neno, na ndio maana kusoma Biblia sio kitu rahisi. Kuna Mtu mwingine anaweza akashika Biblia akianza kusoma kama hakuna mtu wa kuweza kumsimamia, usingizi hapo hapo. Anasikia kuchoka, anasikia uchovu, atasema leo jioni nitasoma. Akitaka asome, mambo yameingiliana. Leo jioni nitaomba, nitasoma neno la Mungu, nitaomba. Akitaka afanye hivyo, mambo yanaingiliana, unakuta ameshasahau. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu neno la Mungu sio kitu cha kawaida, kina nguvu ya Mungu.
Mm.
Na nini kinachozuia? Ni kwa sababu kuna nguvu ya adui iko nyuma nayo, inasema no, ukisoma neno utafunguliwa. Ukisoma neno utapokea uponyaji wako. Ukisoma neno ufahamu wako utafunguka. Ukisoma neno hautakuwa mtu wa kawaida. Ukisoma neno Mungu atakuinua kwa viwango vikubwa. Kwa shetani anakuzuia. Nasema katika jina la Yesu, Mungu akufungue.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu inayolisukuma neno. Lakini pia jambo lingine ni kwa sababu neno la Mungu limevuviwa na Roho Mtakatifu. Yaani unaposoma Biblia ndani yake kuna Roho Mtakatifu ambaye amevuvia.
Takatifu.
Kuvuvia ni kama kitu ambacho kinaamshwa, ni kama kitu ambacho kina utukufu wa Roho Mtakatifu. Yaani kwamba Roho Mtakatifu amehusika naye kuweka kitu chake kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ni kwa sababu pia hizo neno la Mungu linakuwa sio kitu cha kawaida kukisoma. Lazima ukubali kukaa karibu na Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, yani Biblia. Kwenye Biblia hapana katika hao wote, yani watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, atakayekosa kuwapo, kwamba wote hao wapo. Hapana mmoja hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Kwa hiyo ndani ya Biblia kuna vyote, kuna Mungu Baba, kuna nafasi ya Roho Mtakatifu na kuna nafasi ya Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana kusoma Biblia sio kitu kidogo. Lakini nakwambia Mungu na akufungue ufahamu wako. Mungu na akufungue macho yako. Kwa hiyo neno la Mungu sio kitu kidogo. Neno la Mungu ni kitu kikubwa, na tukijua kwamba neno la Mungu ni kitu kikubwa, hatutaweza kuogopa wala kutetemeka. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Nuru.
Kwa hiyo utagundua kwamba tunaposoma neno la Mungu, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunaweza kujua maadui wanaotuzunguka. Tunaweza kujua ni biashara gani tukifanya inaweza ikatoka. Tunaweza kujua yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini macho yetu ya rohoni yakiwa na giza, hatuwezi kuelewa chochote. Na kuombea Mungu afungue macho yako ya rohoni.
Amen.
Kuna watu wako huko wanatamani waingie mahali hapa, lakini adui shetani amewafunga, anawapa uzito, wanaogopa. Nitaonekanaje nikiingia mahali pale? Watu watanichukuliaje? Ni mpaka apate matatizo au mambo magumu yaliyomzidi uwezo ndio anaweza kuingia. Lakini wewe ambaye Mungu amekupa macho rohoni, ana makusudi na wewe. Wewe ambaye Mungu amekupa msukumo, umeweza kumshinda shetani, ukasema nitaingia. Sio watu wanasemaje? Ukasema nitaingia. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke na uzao wako na familia yako na nyumba yako na biashara yako. Mungu akufunulie mambo makubwa ya ajabu mno katika jina la Yesu. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Mungu akufunulie. Amen. Biblia inatuambia kwamba tumpinge shetani. Kwa shetani lazima tumpinge kwa sababu yeye ni mdanganyifu. Yeye ni muongo siku zote. Kama hatujampinga shetani hatuwezi kumshinda. Kwa kuna mambo mengine adui anapokuambia hapana, leo usiende ibadani, leo usisome neno, kataa, mpinge shetani. Biblia inasema kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mpingeni shetani, mtiini Mungu. Haleluya.
Amen.
Mpingeni nani?
Shetani.
Mtiini nani?
Mungu.
Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika kusoma neno la Mungu, katika kulijua neno, katika kuja kwenye ibada, katika kuomba, ni lazima tumpinge shetani, tumtii Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe.
Mungu atutie nguvu kupitia jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haya, naishia hapa kwa muda.